Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kupanda ndege. Kile miti mtu unaomba kupanda ndege. Nikipanda Mungu naomba nipande ndege zote. Nilipanda ndege mimi mpaka nikafurahi. Yaani ilikuwa ni haja ya moyo. Fungua Zaburi ya 37 mstari wa 3 na 4. Ni haja ya nini? Nilipanda ndege mpaka Aeroflot nilipanda. Mengine yana injini 4, mengine 3. Soma pale. Soma pale. Nataka vijana wanielewe. Na mimi nilikuwa kijana kama wewe. Sawa? Niangalia.
Zaburi ya 37 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, umtumaini Bwana ukatende mema,
Sikiliza. Ni vyema unamtumaini Bwana, lakini there is one thing you are lacking, kutenda mema. Kanisa nisikilizeni, there is one thing you are lacking. Ukati utende nini? Wewe usema tu mimi hili namtumaini Mungu, mimi hili namtumaini Mungu. Hakuna jema lolote, lolote, chembe ya jema lolote, hata kuokota karatasi hapo kanisani ufanye, lakini unamtumaini nani? Imani sio hii. Imani sio hii. Endelea. Sasa kuhubiri.
ukae katika nchi upendezwe na uaminifu,
Relax katika nchi uwe mwaminifu. Kanisani uwe mwaminifu tu. You walk righteously. Unaingia ibada. Unatoa sadaka zako, zaka zako. Unapendezwa kuwa mwaminifu. Unapendezwa kusaidia watu. Unapendezwa kufanya kazi ya Mungu. Mimi nilikuwa nafanya kazi bandarini, lakini natoka bandarini guess, let me tell you, nina Land Cruiser. Natoka bandarini saa 9 nimeacha kazi, naenda Kibaha nahubiri mkutano siku 8, watoto wangu wanajua. Narudi usiku naendesha Land Cruiser usiku, naona kama barabara zile sijui zimekaje. Maana nimechoka madhabahu, nimechoka niko kazi, ninaendesha gari narudi. Nilikuwa natafuta funguo. Nilikuwa natafuta funguo ya kufungua kupanda ndege, ya kufungua kuwa na watoto wenye elimu nzuri. Sema amina. Sema amina. Tuko pamoja? Endelea.
nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Naye atakupa nini? Makapi. Atakupa nini? Wangapi wanataka kupata haja za moyo? Desires, ukisoma Kiingereza, haja za moyo niombe. Unataka benki, haja ya moyo. Nilipokuwa nataka benki ilikuwa haja ya moyo inabana. Inabana, nasema kwa nini na mimi sina benki kama wengine? Nikakuta tu benki imepaki Masaki pale. Sema amen. Alafu sio hiyo tu, akaja mtu mwingine na mabenzi lake kutoka Uingereza, akanipa document akaniambia, nenda chukua benzi yako kule bandarini. Sema amen. Haja za nini? Mnanielewa vijana? Mtende mema. Sio mnakuja hapa, mnapiga piga hapa, lakini moyoni hakuna jambo lolote unalowaza, ni maovu. Hello? Wa vijana wakipona kanisa linafanya nini? Kanisa linafanya nini? Kwa kuwa Yeriko basi imefungwa. Ufunguo pekee aliyotupa Bwana Yesu, kawaambia wanafunzi na wapa ufunguo wa kufunga, wa kufunga nako, na huo ufunguo ni ufunguo wa utii. Ukikubali. Nisikwambie vijana, Yohana anasema vijana wana nguvu. Hizo nguvu ni kwa ajili ya kula au mazoezi au kufungua simu za mpakato. Hizo nguvu ni kwa ajili ya Injili. Hizo nguvu kwa ajili ya kuhubiri. Hizo nguvu kwa ajili ya utumishi. Jiulize, weka swali kubwa hapo mbele zako. Hizo nguvu unazifanyia nini? Mungu anataka hizo nguvu zifanye kazi. Umtumikie kwa moyo, umtumikie kwa bidii. Sema amina. Utakapokuwa katika kumtumikia, unapoendelea mbele, funguo wako unaanza kufanya kazi. Sema amen. Unafungua kitu kinafunguka, unafungua hiki kinafunguka, nipande ndege inafunguka, nioe mke nafunguka, niolewe inafunguka, kwa sababu Bwana anakuona shambani, Bwana anakuona mwaminifu, Bwana anakuona mtiifu, Bwana anakuona mtakatifu, Bwana anakuona unastahili. Anasema ninawajua walio wangu.
Hivyo anakujua. Sawa sawa, anakujua. Kwa hiyo Bwana, usijali whatsoever you are going through, kijana, remember kwamba upo kwenye kuonjwa na Mungu, na kipindi kikiisha hautaendelea kuonjwa. Walitoka kuonjwa kukosa maji, wakafika mahali wakakuta mitende 70, wakakaa chini, palikuwa na maji tele. Ufunguo ule utakufikisha kwenye mitende 70 na kutakuwa na maji tele, utaburudisha moyo wako. Wangapi wananielewa? Wangapi watatii? Wangapi wanaamua kuamua uamsho wa agenda? Maana uamsho ni kulibeba upya sanduku la agano. Sanduku la agano tulibebe upya, litusaidie katika vita ya maisha. Tuko pamoja? Kwa hiyo kijana, utende mema, ishi kwa uaminifu katika kanisa, tumia nguvu hizo kwa kumtumikia Mungu, na mimi nakuambia haja za moyo wako utapokea, haja za moyo wako utapokea. Nimekupa mfano mdogo tu, haja ambayo ilikuwa benzi, lakini ilipaki benzi, nikaletewa na nyingine tena, na yeye akaniambia akachukua benzi yako kule ikaozea kule. Nikamwambia sina shida ya benzi sasa, kama ile cruiser nishakuwa nayo. Sema amen. Ninachosema kwa kanisa ni nini? Tuwe tuamke, tutende mema, tusimame juu. Poria saka koi makanda likusika parabahanda kusi. Funga macho. Baba, na wainua vijana hawa mbele zako. Vijana hawa uliwachagua mwenyewe wakaokolewa kutoka duniani, wanayo mapito mengi magumu. Osakoi ya bakanda, nimesema nao, haleluya, kwa habari nini wafanye ili kuta za Yeriko zianguke. Israeli walikubali, wakazunguka katika kile kipindi ulichoagiza, wakawa wakimya, watiifu, wanyenyekevu mbele zako. Lakini ilipofika siku ya saba, kuta za Yeriko zianguka. Vijana hawa na kuzunguko yao wanazunguka. E Bwana, wamesikia leo kwa habari ya ufunguo wa kukubali na kukutii. Mungu, ninaomba wakati wa kumaliza kuzunguka, Bwana, kuta zilizowazingira zipate kuanguka chini. Wamjua binti huyu, wamjua kijana yule, wamjua mtakatifu yule, wote wanakuangalia wewe. Lakini Bwana, wape funguo hizi, watembee na funguo za utii, nao wapokee haja za mioyo yao. Niwafunike katika mabawa zako, endelea kuwalinda usiku na mchana, wasamehe dhambi na makosa na maovu katika jina la Yesu. Washike kwa mkono wa haki yako, waponye katika ulimwengu, katika dunia hii iliyochafuka. Asante kwa ajili ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Pigie Bwana makofi. Vijana mpo? Angalia kule nyuma, vijana mpo? Geuka uone tu. Vijana mpo? Bado wamelala usingizini. Mwambie mwenzako, ukikubali na kutii, Mungu anaongea. Ukiyakubali na kutii, unahakikishiwa mema ya dunia hii. Na Petro akaambiwa na hatimaye uzima wa milele. Mwenyekiti, kwa kuwa ni sana. Kwa maneno nasema kwa jina la Yesu. Kanisa, kwa jina la Yesu.